Yo, kama kawa Adi Fete A kwenye DI, F kwenye ETE ama vipi?
Yeah.
Yeah.
Na mimi hapa kando yake naitwa Clara C kwenye LA kwenye RA.
Kabisa. Unajua.
Moureen. Yangu sisemi hizo ati sijui CLA kwenye RA.
Manze kabla umalize itakuwa kesho.
Yangu itakuwa MOUR kwenye EEN.
Kabisa.
Sasa mtaconfuse. Najua yako ni mingi hadi ukianza kuisema itakaa ni grade za nini? Za biology, chemistry, agriculture.
Biology, math.
Eh.
Kwanza hizo E hapo unajua ni maths, chemistry.
Math, chem na physics, ma E hapo.
Manze.
Jitambulishe kama wale wa madhe wanakuwa wametoa testimony kwa church.
Oh, kwa majina naitwa JEY Ulysses na mimi nimeokoka. Nimeokoka kutoka 2013. Yesu ni mwokozi wangu, ni mfalme na mkombozi wangu.
Kabisa.
On to today's topic, we're discussing about careers. So would you rather do a career that pays or a career that you really love? Adi Fete.
Ha? Hiyo swali ni poa.
Mm-hmm.
Well, mi nafikiria fanya career unapenda na inakulipa. Usifanye career unapenda na haikulipi. Because at the end of the day you have to pay bills.
Mm-hmm.
You have to eat. You have to have clothes.
Mm-hmm.
So maybe tunge reframe hiyo question.
Ikwe.
I don't know, maybe would you rather do a career that you love but it's not paying that much, or do a career that you don't love but ina pay sana?
But unajua, if you put that question like that, the answer is so obvious.
Mm.
Which one?
I'd rather do something that I love and is paying off. But you know, you can do something that you love and it's not paying off, but you just feel comfortable.
It's not paying.
Is that true?
Well, me, I think I'd
Ikifika kwa pesa, kuna venye ikifika kwa pesa sometimes unapatanga tu like you make a decision where you choose. Una choose to like you might not be having a passion, but then you just like just choose it and do that work even though you don't hauna vibe. Unaifanya tu because you're getting a lot of money. Kuna watu wanakuanga hivyo, by the way.
for the sake of the money.
For the sake of the money, so you find yourself doing it.
But unajua, if you do it like that, it just gets to a point where you find you've not seen people quit. It's like you see someone had a multi-million paying career, but then they quit because they just didn't feel comfortable in it.
I have. Eh. Imagine.
And they end up doing a career that's not paying that much, but they're comfortable in it.
Yeah.
Unajua by the way, kitu moja huleta depression ama kitu moja huleta society, unapata like wasee wako na mahasira hasira zingine mingi mingi, like kitu kidogo msee anakugombanisha hadi uko like life yako nini endelea kwa life yako yani. Juu like anaitake more than like ni kitu small but ameiweka ikakuwa kubwa. Because kuna hizo like hizo stress za nini zime accumulate za kila siku. Unaona? Kila unajua hii dunia kuna ni kama venye Mungu alisema kuna season ya kila kitu, unaona? Na hizi vidole hazitoshani. Unaona? Kuna msee ikikam kwa teaching atakaa walimu walipi fiti, hiyo ni calling na yeah, like ni calling kwake. Kuna mtu like hiyo kusimama au kwenda kufunza funza hata inambo. Unaona? Na mtu kama huyo si unaweza pata ako ni mwalimu wa maths anafunza maths. Anaweza fika hata kampo bado afunze maths. Na kuka umeiva maths definitely unaweza kuwa accountant. Unaweza pata unaweza enda kutoka hapo uende ukapata job fiti but still amekuwa mili yako. Unaona? Like fanya ile kitu, mi kwangu naweza sema fanya tu hiyo kitu na umeshikilia yani. Juu God ndo unajua ikam kwa career, watu wanasemaga kuna you have a purpose in life na pia uko na career.
Yeah.
Unaona? But kitu naweza sema ile kitu fiti hii dunia ni ukishajua purpose yako na au unaweza unajua kitambo, unajua job zilikuwa limited, hakukuwa na creatives, ulikuwa either worked, uimbe, ucheze instruments, na si watu wakifanya hizo vitu walikuwa wanaonekana kama wasee sijui aje aje. But siku hizi technology vile tumediverse, yani macareer kitambo ilikuwa tu ni lawyer, teaching, askari, sijui nini nini. Siku hizi majob ni mingi.
Yeah, especially you can focus on your talent. Ukisha realize you have a certain talent, like just try and be creative with it.
Mm.
I was listening to Nani Abel Mutua today. He was saying young people, especially the youth, they look up to him expecting that he will mold them and he will give them a job. But the thing is, we mwenyewe, what are you doing about it? Yes, you know you have this talent. Send yourself out there.
Because umekaa tu hapo, you just expect someone to realize you have this certain thing and you just expect, no, you just have to send yourself. You feel like you have a passion in music, as in, even if you don't have money to go to the studio, hey, just do your thing, post it everywhere. Someone somewhere will just, you never know who's watching, you never know who's listening.
Alafu kitu ingine ni like si wote hapa nikiwa kwa redio naweza dunga show mbaya.
That way, yeah.
Same thing hadi kwa Adi Fete huko venye tumekaa. But cause hatuko kwa redio saa hii, hii ndio kitu tunadu. Unaona? Na tukapata still radio, still tutashikilia hii, unaona?
Mm.
Mm-hmm.
Like usikae tu hivyo ukisema like unagojea msee akudiscover. Wewe mwenyewe jidiscover yani.
Yeah.
Usianze kukaa tu hivi ati naogopa tu na like nataka msee fulani tu anishikilie na believe in me. Wewe mwenyewe believe in yourself yani, unaona? Juu familia yako kuna unaweza zingine ukianza kitu na passion una like, wewe mwana kuangalia wako like, uko sure hapo kuna do?
Yeah. Yeah.
Uko sure wewe nini una do, wana kucritique tu.
Na hiyo kitu confuse watu sana.
Yeah.
Ukiuliza tu uko sure iko na dosa, as in wazazi saa zingine uconfuse watu wakikuuliza uko sure nje unaenda iko na do, mbona usifanye iko na pesa? Because sometimes it also goes to like people who are watching, maybe our elder brothers, like support your siblings. Hata akisema anataka kuwa like mwalimu and you know maybe mwalimu halipwi, if it's being a karao, you know, if it's in your blood, just let, acha tu huyo mtoi aende tu hiyo njia, cause shikilia tu, as in acha mtoi aende hiyo njia, cause that's what they want.
Shikilia. Alafu unajua saa ingine parents wanakuanga like au kudiscouraging ile ya hapo kizungu sijui nimekaa nimegonga ukuta. Like hawaku hivyo na ile ina wanakuchapianga ile design wanaanza kukutafutia malink manini ma email huko nakwambia apply hapa, na alafu ukiangalia hiyo mshahara wana offer bado unakuwa tempted.
Yeah. Me have a Yeah, I have a great example with my younger cousin, babake sasa. My cousin is so into music. Like, amemaliza form 4 juzi. She really wants to do music. Ile mbaya. But then the dad is like, you have to grow up. You're no longer a child. Start thinking like an adult. You know what the dad wants her to do? Anamtafutianga hizi majob za. Okay, the dad is like, Kenya now imediscover there's oil in Turkana. So anataka afanye something to do with geothermal. Oh, I even don't know that thing.
Mm.
My cousin is not even interested. She's even planning to run away from home. Kusema she's not even going to university. So you see, just me, I'm not like, she's not interested in all those things to do with oils or what. Maybe someone else is interested in that, but she want kwanza we angalia tu music na sijui geothermal power.
They're not even close.
They're not even closely related.
Ziko hivi.
So me, I just feel like parents, if you're a parent and you're watching this, sometimes just try and understand your kids. Hizi ndio vitu utafanya, utapata she's doing this thing, the course, she's doing it for you, and maybe she's getting depressed and other things, and you just don't know. Wewe unafikiria tu pesa, you're just thinking of, you get good money. Sometimes it's not all about the money. Yes, money is good, but sometimes it's not all.
Kwa zingine unaweza pata hata maybe uko na talent ya muziki ama futa, but unapata talent yako inadai capital fulani kwanza. So what tunaadvisiwa that tafuta kitu ya kudu hata kama huipendi, usupport muziki yako.
Yeah.
Like mimi najua mimi na surprise wengi, but nishaifanya kazi ya mjei ndo nilipe studio.
Studio.
Unaget kitu napenda, unaona?
Wow, that's nice.
So you have to do something. If you love photography, you need a camera. Unapenda videography ama cinematography, hizo vitu zote, but unahitaji capital kubuy hizi vitu. Itabidi do work, itabidi ufanye kazi kwa bank.
Yeah, usikae tu hivi unangojea.
Yeah, usikae tu hivyo.
Usikae.
Yeah.
Kwanza me, I have
Especially with this people who've been, I'm not saying kama umereiziwa in a good family or what.
Mm.
Unapata someone is like me, I've gone to a good university, I've gone to a good high school, I've gone to a good, there's no way I'm doing a certain job.
Mm.
I can't stoop that low. So you just find someone is just seated waiting for just money to shower.
Ianguke tu.
Yeah.
Yeah.
So just do it. I mean, it's called sacrificing.
Taka taka taka.
Sacrifice your ego to get what you want.
Yeah. Yeah.
Yeah, that's what I
Mm.
I sacrificed my ego, me, as in my story.
can say.
I remember when I was in, like, when I was done with Form 4. Hey, nyi wase, mi niliuza cakes. And it's what I wanted, and my parents really supported me because I used to bake usiku. I remember when we were going to sleep, nilikuwa nabaki nikibake with that oven that no one used at home. So I took advantage of that and I started baking.
Mm. Nice.
And nilikuwa naenda, wase wakienda sijui nyi wase mmecheki the latest movie.
Me too niko hapo tunaambia nyote I sell cakes and then you can order for Valentine's, and with no time niko pata orders za birthday cakes, orders za Valentine's. Like it's because I sacrificed my ego. As in my mom was like, "Oh, you really want to do this?" She supported me, and mom, thank you so much. Dad, thank you.
But I feel like the problem with why people don't want to sacrifice their ego, it's because how will my friends view me?
And
Your friend won't help you pay your bills, they won't help you to get to wherever you...
Mazi.
Okay, some of them will help you, but most of them, especially those who are discriminating certain jobs or certain ways of getting money, they won't add any value to whatever you want to go.
Anyway.
So usiku unafikiria tu like, ai, nikafanya kazi ya mjei, mabeshte wangu watakuwa wananionaje? I mean,
Kwanza nakumbuka nilikuwaga after form 4 nilikuwa nauza masamosa. Mayai. Kwanza zilikuwa samosa za dengu. Mayai.
you see, that's a good hustle.
Na so na mimi ni mtu wa bishop mazee. Budangu ako na branches kadhaa. But that time alikuwa na branches ka 14 za church. Unaona?
wow, yeah.
So but mzee atakupatia do hivi. Mzee atakupatia do utaosha gari yake. Kupatia so mbili ufanye nini.
Now you see.
So nilimwosha gari yake siku moja akanipatia so tano. So that so tano invested kwa samosa za mayai. So nilikuwa nauza mayai mazee jo pale.
But sorry, I'm laughing.
Nauza na nilikuwa nauza hizo zote church. Church zilikuwa zinaenda. Unaona? Kwa kazi mob. Kwanza kutengeneza samosa. Those who have made samosas know how tough it is, una get. So but do ilikuja because at last lazima niende kunini kulipa studio time. Olo nilikuwa nafanya yote juu ya muziki. Na muziki zingine hata hazikutokea.
So motivating.
Yeah.
Zingine ziliibiwa, zingine sijui zilienda wapi. Hata hakuna yenye share release yenye nilifanya nilirelease. None.
But kitu moja unacheki hapo kwa do ni kuna ikikam, unajua wase creative, yani wase creatives, ikitu hiyo require practice, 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 unaona. Na kama unachukua job ingine ya kando, unajua unaweza chukua tu job iki at most maybe nalipa maybe hapo 50K ama 40, tuseme tu kuanzia 30 to 40 ama 50 hapo. But make sure hiyo kazi maybe iko Monday maybe to Friday. Weekend maybe sasa unachapa prako zako. Lakini ukichukua job iko demanding sana, like ina require almost ka 24/7 kwa job, upata like akili yako i think outside hapo, unaona. Yeah, ni fiti kuget hiyo, but pia usi run away from nini yako yani. Hakuna kitu mbaya kwa ushaanza, mtu huyo amekaa, ushapata family, mtu huyo amekaa, wife ako hapo, mtu mwingine maybe wa pili anakaa. Sasa hizo uko like sasa ndio unaanza, unajua sasa kuna stress za home, stress za nini za job. Sijafikia hiyo level ndio mwanze kuniangalia ni kama mimi nimegonga miaka hizo, but naongea out of vitu like nimeona msee, vitu
Mm.
Unaweza kupitia.
msee ame go through yani, unaona.
Hajasema ni wewe.
Lakini unapata like unapatanga mtu kaa huyo like nikaa ali run away from ile kitu anataka, unaona. Na sasa miaka zimepita, haezi nini, unaona. Nikisema hivyo ni kuingia jeshi, ukishapita 26 huwezi ingia jeshi, unaona. Na ni msee ako passionate about military. But sasa yeye aliangalia biz ilikuwa tuna dodo, like shikilia hapo kidogo, like back in your mind, like ikae nusu ya brain hivi, like hii brain ina function hivi na hii ni hivi, unaona. Venye unapatanga msee au ma superhero, mchana anadu hivi, usiku ni hivi. Usi run away from craft yako yani, unaona. Juu Mungu alipewa see kuna msee tu hata unajua maybe kama kwa richness ingine umeona nikaa ni nini tu. Nikaa God amekubless kwa na hiyo richness ndio give back. Jua ni msee generous, so unabarikiwa na mingi. Unaona? Too much is given, much is expected yani. Juu pia ikampo ile Bible kuna wase walipewa talanta 5, mwingine akapewa 2, mmoja akajenga tu moja. Huwa 2 akapeleka tu pale alipeleka, huwa 5 aka push tu mali nini tu. Usirun away, do hizi nini nyingine venye pia Defeat amesema. Alikuwa anafanya hizo zote akijua do ni hapa. Like do napeleka hapa, do napeleka hapa. So fanya hizo vitu zote lakini usirun away from nini yako. Like unajua hizo vitu ndio hizo place unapata.
Even if you run away.
Kwa radio kuna wasee mzee anaandikwa tu, wasee enda auditions hapo una nini, lakini unapata ai wote hawana sauti ya radio, but sasa mnachukua yule mzee tu at least ako poa. Wewe mwenyewe uko fiti lakini umesema hey, radio iko na do kweli. Wewe sasa umeenda kufanyanga vitu zingine hata hazieleweki huko.
But you know,
Yeah, unapata do but
even if you run away from it, it will find a way of catching up with you. So, because utakuwa una feel too uncomfortable most of the time. You'll just be asking yourself, is this what I'm meant to do?
Alafu unafika tu na unakumbuka unajua unapenda kulima.
Yeah. And then inafika to a point, you quit.
Afu mi naweza taka kuambia wasee wenye wana watch, like concentrate. I'd really advise you guys to, if you want to grow in your career, like concentrate on that one passion that you have. Oh, uko na mob, it's okay, maybe you can be a musician, makeup artist, model, but anzia nenye unaona iko poa sana. Kama for example Adi Fete music, ali grow, as in ana grow music, JEY Ulysses ana grow in what he's doing. Like grow in one thing, as in at least like make sure ukigrow kwa hiyo moja umeiperfect, unaanza ingine. You see, like for me, nika grow kwa, I started like modeling, nika grow, then with modeling came with makeup.
Or you can.
Najifunzanga makeup, I go for online classes peke yangu. No one is, it's when it's passion, no one even tells you to wake up. No one, when passion you could drive hadi as in wasee wanashangaa ati umeenda wapi? Sana nakwambia, "Hey, Moureen, cheki kuna form ingine kwa hapa huko," like hiyo fomu siwezi make cause sahi nataka kwenda ku perfect. Unaona, that's what passion is. Si ati unafanya you don't have fun, ati you don't have, unaweka ati unakosa ku have fun, but then what I mean is that you have your time is ume organize time yako poa. Uko na time ya fun, uko na time ya friends, uko na time ya hiyo passion yako, and once you grow in that passion, go to another ladder, choose another passion that you want.
Prioritize.
Kama ni music, grow music. Kama ni YouTube, grow your YouTube channel. Kama ni acting, grow acting. Pole pole tu, and you make it to the top.
Hiyo sasa acha nilete kwa wase walifanya agriculture, unaona? Ukitaka seed yako igrow miti ama maybe mahindi, unaweza panda mingi alafu wote alafu itakuwa mob, unaona? But ikikam kwa creativity ama kwa place kwa kitu uko passionate about, as much as uko na hizi talent zingine, grow hiyo seed hapo, eka maji, eka manure, concentrate na hiyo moja ndio hadi grow. Juu kuwa na mingi mingi huko, saa ingine unapatanga watu washaipanda, unapatanga kuna mahindi zingine za mwisho mwisho huko hazikuwa fiti, ingine huko katikati sijui zimeshikwa na maweeds sijui, lakini hiyo moja iko hapo hadi wenye huko na hizo maflower base kwa tu flower flower kwa keja, ukiconcentrate na hiyo moja hivi, you like you grow fit, you blossom poa kuliko ukiwa
Itakuwa
Umeipatia attention.
all over, yeah, ukiwa all over.
Yeah.
So something I wanted to put across is I think, okay, I feel like most passions or talents zinakuanga related. So like umesikia venye Moureen amesema, for example, modeling. Modeling goes with makeup. So unapata in as much as she's doing modeling, she finds herself in makeup. I was listening to, what's the name of this? Nani Joy Muthengi. She started as a rapper. So unaona when she was rapping and doing all those things, she was putting it out there. And then mtu tu wa radio I was like, "Wow, you have a nice voice and whatever and whatever." So she ended up in radio, not as in you just try and do things because unapata they are kind of related, and you find that in as much as you're doing this, you can also do this other thing. Na ukizifanya tu zote pamoja ina grow kwa something.
Yeah, doors zina open.
By the ni poa kutake risk yani.
Yeah. Yeah, it's good to take the risk.
Ni poa kutake risk.
Risk una take.
If you feel like you're pathetic, practice makes perfect.
Vibaya sana.
Hakuna mtu anza akiwa poa, unaona?
Yeah.
Wa, acha nikwambia kuna mtu anza akiwa poa, 'cause as in looking back, unaona, as in kila mtu hapa akikwambia, as in mi nikianza, 'cause okay, wengine watatuambia maybe experiences zao, but mi nikianza modeling kuna time tuliambiangwa ati Moureen, tulikuwa tunaambiwa every girl mmepangwa in line, then you're being told step, do any work that you know.
Hakuna mtu
Unajua venye nilichekelewa now madem, because I was working with people who already know how to model, and I was there trying to do my thing, and people laughed at me. But you see, taking a risk is people laughed at you, people criticized you, people are like, ah, you can't make it. People are like, ah, no, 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 sijui what, blah, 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 blah. But I still made it because I didn't allow, as in, your negativity. Negativity ni kitu, ukiallow negativity in your life, by the time move far. Because ukisikiza watu, una stagnate hapo penye uko. Uta stagnate tu. Years go, years go, you're still stagnating hapo tu penye ulikuwa. And that's why sometimes watu wa young hujiuliza, as in, okay, wase wamegrow, as in people who are all like maybe 50, they're like, what did I do wrong? You didn't do anything wrong. There's something that you did. Maybe you listened to those people who are putting you down so much that you allowed it to get in you. Hata huwezi fanya, you just believe huwezi fanya kitu. And that's not, it's not the way we should go. We should be believing in ourselves.
I feel like if someone is trying to put you down, as in work harder and try and prove them wrong.
Yep.
Like just show them, manze, I got this and I can do it better. And as much as you thinking this and this and this and that about me, I can do this. Na unajua when you grow to become better, hiyo kitu itamwasha. So you just don't Don't dwell on the negative side.
Hiyo design ya flipping.
Kama msee amekwambia yes, you can't make it, that means there's room for improvement. You go work hard, work hard, and as in put effort, practice, do all these things and come out when you're great. Huyu msee mwingine atakuwa za like, what was I saying?